Katika mambo atakayokwenda kuulizwa mwanadamu, ataulizwa kwamba je, ujana wako uliutumia vipi kabla ya uzee wako? Ndiyo unampata Al-Allama Al-Mamaqani anamuhusia mwanawe, anamwambia waghtanim bunayya shababaka qabla haramik, mwanangu, ightanim shababaka, utumie vizuri ujana wako, ufanyie kazi ujana wako, usiuache ujana wako, qabla haramik, kabla ya utu uzima wako, kabla ya uzee wako, kabla hapa huja kuwa mtu mzima, kabla hapa huja kuwa kikongwe. Kipindi hiki una nguvu, ebu ujana wako utumie vizuri, maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza ujana wako uliutumia vipi. Waghtanim bunayya shababaka qabla haramik, mwanangu na kuhusia ujana wako utumie vizuri kabla ya uzee wako. Siku ya Kiyama utakaponyanyua mguu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maswali atakayokuuliza na swali hili, je, ujana wako uliutumia vipi? Ulipokuwa kijana ulikuwa na nguvu, nguvu zile ulizitumia katika nini? Je, ulizitumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikawa swala za usiku huziachi, baada ya swala ya adhuhuri ulikuwa unaswali rakaa 8 za sunna, kabla ya adhuhuri ulikuwa unaswali rakaa 8 za sunna, baada ya magharibi ulikuwa unaswali rakaa 2 za magharibi, alafu unapata rakaa 2 za kufaila. Unapomaliza kuswali ya swala ya isha unapata rakaa 2 ukiwa umekaa. Unapoingia usiku wa kabla ya alfajiri unasimama unaleta rakaa 11 za salatu laili. Kabla ya salatu subhi unaleta rakaa 2 za asubuhi. Je, wakati wako uliutumia hivyo ulipokuwa na nguvu? Ulikwenda umra, ulikwenda hija, kipindi kile una nguvu. Ulizitumia nguvu zako kwenye kusoma Quran? Ulizitumia nguvu zako kwenye kutafuta riziki ya halali? Ulizitumia nguvu zako katika kuwasaidia wanyonge? Haya ni maswali utayapata. Ightanim shababaka kabla haramik. Utapata maswali, je, nguvu zako ulizitumia kwenye haram? Macho yako uliyatumia katika kitu gani? Kwenye kuangalia haram? Mkono wako uliutumia katika nini? Kwenye kutumia vitu vya haram? Tumbo lako ulikuwa unalijaza nini? Ulikuwa unalijaza vitu ambavyo Mungu havitaki? Ulikuwa ni mtu wa kula rushwa? Ni mtu wa kula riba? Ni mtu wa kula mali ya mayatama? Ni mtu wa kula mali ya dhulma? Haya ni maswali yote yatakukumba na yatakugubika. Ndugu yangu, kijana yangu, mwanangu, kaka yangu, baba yangu, unayo nafasi ya wewe kubadilika katika umri huo uliokuwa nao. Usisubiri ukafikia tayari mifupa imekuwa haiwezi kufanya lolote, ndipo hapo sasa useme eti unataka kujitahidi kuitengeneza nafsi. Wakati huo utakuwa umeshapoteza wakati na wala huwezi ukaitengeneza nafsi yako wala ukafanya lolote. Ightanim bunayya shababaka qabla haramik, mwanangu, utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee wako.